Kule Songea wamekuwa na bahati wikendi hii kushuhudia Nandy Festival kwa mara ya kwanza ikianza, ambapo kulikuwa kuna lineup ya wasanii mbalimbali, na kwa mujibu wa video na picha ambazo naziona kuli happen sana kule Songea. Moja kati ya highlights kubwa kabisa ni pale ambapo Ray Vanny alipopanda jukwani kwa surprise. Hakuwepo katika ratiba ambayo ilikuwa imewekwa, yani kwenye lineup ya wasanii ambao walikuwa wanatarajiwa kutumbuiza hakuwepo. Kwa hiyo mashabiki walipewa surprise kubwa sana baada ya Ray Vanny kupanda jukwani. Na hiki ni kitu cha kwanza kukiona, ulikuwa huwezi kukiona nyuma wakati Ray Vanny alikuwa WCB. Nadhani kwa mujibu wa mikataba yao ama house style yao inawabana kuweza kuperform katika festival za wasanii wengine. Kwa hiyo baada ya Ray Vanny kuondoka WCB, sasa hivi yuko huru kuweza kutumbuiza popote pale. Na hiki tumekiona katika Nandy Festival, na hiki ni kitu ambacho Nandy hajakichukulia poa. Ameweka hii hapa video na kuandika ujumbe huu: tunaposema tuko vere ni kama hivi. Songea mmejua kuniliza, sold out show. Surprise artist Ray Vanny, we did this bro. Thank you so much. Mkiwa mnaambiwa na masurprise yatakuwepo ndo kama hivyo. Don't miss the show. Nandy Festival tuko vere. Alafu Ray Vanny hapa akajibu, so proud of you Queen Nandy and Billnass, thanks for having me. Wewe unaona ye mwenyewe Ray Vanny vile vile ameipokea hii mwaliko huu ambao umekuwa surprise kwa mashabiki kama kitu cha heshima kubwa kwake. Na hapa Billnass kajibu kwa kuandika next level ish na kuweka hizo emoji za chui, na vile vile Nandy hapa chini naye akaja kuongeza next level. Nimependa sana kuona hivi ushirikiano unazidi kuwa mkubwa baina ya wasanii bila kuzingatia huyu yuko lebo gani, huyu yuko kwenye kampuni gani au management gani. Hiki ndicho ambacho tunakihitaji katika industry ya Tanzania. Kinachosubiriwa ni pengine ni collab kati ya Nandy na Ray Vanny. Sijui itakuwaje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mwaga maji tucheze kama kambale, Ronny Vanny boy, mtoto wa Tandale.